Dozen Selection.
Mbele yetu tupo na kocha msaidizi wa TaifaStars Suleiman Matola pamoja na captain msaidizi wa TaifaStars Aishi Manula. Coach, kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Burundi, kiufundi, baada ya mazoezi ambayo mmeyafanya tokea kambi ilipoanza, mnaelekeaje kwenye mchezo wenyewe sasa na Burundi?
Kwanza tumshukuru Mungu, tumeanza kambi yetu Jumapili, lakini tumeanza mazoezi Jumatatu. Kikubwa ni kwamba wachezaji wengi kama unavyojua wametoka kwenye ligi na wamekuja wakiwa vizuri kabisa. Tunashukuru kuweza kupokea kwa vizuri. Kwa hiyo tulichoangalia sana ni ufundi na tumekuwa tukifanya vizuri na tukiendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili, japokuwa nasema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukichukulia Burundi ni timu ambayo sisi tuliwaondoa katika qualifier ya kwenda AFCON. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini tumejiandaa tupate matokeo katika mchezo huu.
Na mnaingiaje sasa kwa timu hiyo, hasa ukichukulia kwamba wameita nyota wao wengi ambao wanacheza nje pia?
Tunajua Warundi sio watu wa rahisi, na kweli wameita wachezaji wao kutoka nje. Hata mechi yetu ya mwisho tuliocheza walikuja vile vile na watu wao kutoka nje. Kwa hiyo na sisi tumeita watu wetu ambao wametoka nje. Kwa hiyo tumejiandaa tuhakikisha lazima tupate matokeo mechi hiyo.
Swali kwa kocha.
Ilitoka taarifa ya kumkosa John Bocco pekee kwenye wachezaji ambao waliitwa. Kuna taarifa nyingine ambayo pengine ilikuja nyuma baada ile ya Bocco ya mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa Jumapili?
Mpaka sasa wachezaji wote ambao tuliwaita wako kambini isipokuwa ni Bocco na Himid Mao. Nafikiri atakuwa labda anaanza kuwa ameingia leo, ndio wachezaji ambao hawapo kambini. Bocco alikuja ikiwa ni injury ambayo aliipata katika klabu ya Simba. Kwa hiyo natuweza kumruhusu arudi nyumbani kwa ajili ya matibabu.
Yes, kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunifanya nimefika mahali hapa salama salmini. Lakini kwa niaba ya wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya battle, tuko tayari kwa ajili ya kupambana na majirani zetu wa Burundi. Lakini kwa upande wetu tunaamini kwamba mechi itakuwa mechi ngumu na mechi ya ushindani kama mnavyofahamu. Mara zote mechi zetu tukicheza na majirani zetu, mechi ambazo zinakuwa ni mechi ngumu sana na mechi zinakuwa za ushindani. Lakini kwa pamoja kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda, kwa sababu mechi hiyo itakuwa ni mechi ambayo itatufanya sisi tuone tuko kwenye namna gani kuelekea kwenye michezo inayofuata zaidi. Kwa hiyo mechi hiyo ni mechi ambayo tutapigana kwa jasho na damu kuonyesha kwamba tunaonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho. Lakini kiujumla tunawaomba washabiki na Watanzania wote kwa ujumla waweze kuisupport timu, waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa ili kuja kutupa nguvu zaidi na hamasa.
Swali kwa captain.
Ni mechi ya kwanza kwa timu ya taifa ambao umebadilisha jina, unaitwa uwanja wa Mkapa, ambao unaitwa uwanja wa Mkapa. Wachezaji wameahidi nini kwa mashabiki ambao watajitokeza siku ya Jumapili?
Kwa heshima kubwa ya serikali kwa kuupa uwanja wetu wa taifa kuwa jina la Mkapa ni heshima kubwa kwetu kama wachezaji pia, kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu, baba yetu kwa makubwa aliyofanya. Kwa hiyo kama wachezaji hilo tunalitambua na pia tumejiandaa kwa mara ya kwanza timu ya taifa kucheza kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu na kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya. Kwa hiyo na sisi binafsi kwa ajili ya heshima ya baba yetu, mzee wetu Mkapa, tunaahidi kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya kuweka rekodi kwa mchezo wa kwanza kucheza kwenye uwanja wa Mkapa.
Swali moja. Wanakuja Burundi, naamini kabisa kwenye macho yao na akili zao wachezaji wao wanamjua Samatta zaidi, wanaamini ndio mtu ambaye anaweza katishio, lakini tuna Msuva, tuna kina Kibabani, tuna kina Manula na kina Mustafa kutoka kwenye timu mbalimbali. Ukiwa unazungumza na wachezaji wenzako mazoezini, kuna nyota wao ambao wanaonyesha labda kuwaogopa ambao wanacheza kwenye vilabu vya kulipwa huko nje ya nchi yao?
Uzuri sisi binafsi tunaamini tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa hata kuliko wao. Hali ya kuwa wenzetu wamepata nafasi ya kuwa na wachezaji wengi maybe kuliko sisi, lakini kwa uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao tuna kila sababu ya kwanza kujiangalia sisi kwamba nini tunaenda kufanya na sio kuangalia wao wana nani na nani. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiona tunatosha zaidi kwa dhibiti wao.